Labda taarifa zilikufikiaje, taarifa za msiba wa Pembe?
Jana asubuhi nilikwenda hospitali. Nilipofika hospitali, muda niliofika ulikuwa sio muda wa kuangalia wagonjwa. Kwa hiyo nikashindwa kuonana naye, nikawa nipo na Senga pamoja na familia ya marehemu, tukawa tumekaa pale tunaongea mawili matatu. Kwa sababu nilikuwa na jukumu la kutekeleza Kibada, ikabidi mimi niwaache pale nitoke niende Kibada. Nafikiri kwenye saa kama saa 11 kasoro kitu kama hicho, nikapata taarifa za msiba nikiwa kazini Kibada.
Na baada ya kupata taarifa ya msiba, nini ulifanya Muhogo Mchungu?
Kama kawaida mtu ukipata taarifa ya msiba, unajua msiba hauzoeleki. Msiba hauzoeleki. Nilipokea vile nilivyopokea, lakini basi kwa sababu nilikuwa bado na jukumu la kufanya, ikabidi niendelee kutekeleza lile jukumu. Leo asubuhi ndo nimekuja hapa msibani.
Baada ya kufika, labda nini kinachoendelea msibani kuhusiana na ratiba na msiba wenyewe?
Nafikiri shughuli za kisomo zitaanza kwenye saa 6 hivi kitu kama hicho, kama sijakosea. Tunatarajia kwenye saa 7 hivi, 7:30 mpaka kutimia saa 8 tuwe tumeshazika penye majaliwa, Mwenyezi Mungu akijali.
Na nini haswa kilikuwa kinamsumbua marehemu Pembe?
Marehemu alikuwa na shinikizo la damu, ndio swala ambalo lilikuwa linamsumbua.
Na natamani kufahamiana naye kabla ya kuja Kaole. Ulikuwa unamjua nje ya Kaole au baada ya kuja Kaole?
Mimi Pembe nimemjua muda mrefu sana. Nimemjua Pembe muda mrefu. Na mtu akisema Pembe ameanzia sanaa Kaole au Muhogo Mchungu ameanzia sanaa Kaole, sio kweli. Sisi tumeanza sanaa jukwaani. Na katika vikundi ambavyo marehemu alivipitia, DDC Kibisa alipita, alipita Muungano, alipita kwa Salma Mosha, alipita kikundi cha Tanita kama sijakosea pia. Lakini pia nakumbuka pia inaweza kuna kipindi alikuwa kikundi cha JKT kama sijakosea. Aliwahi kupita huko. Wakati huo tunacheza sanaa za jukwaani.
Na wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kwenda Kaole. Labda alivyokuja marehemu ulimpokea, na kama ulimpokea alipata wepesi kiasi gani kuingia kwenye kundi la Kaole?
Mimi ndio nilomshawishi. Mimi ndio nilomshawishi aje Kaole baada ya kuona kwamba kuna uhitaji wa mtu kama yeye kuwepo Kaole. Nikaongea na mkurugenzi wangu Chrysant Mwenga. Nikamwambia bwana, hapa kuna mtu na imani kama atakuja tutakuwa tumeongeza jambo hapa. Nani? Nikamuelezea. Sasa kwa sababu alishawahi kuonekana kuna baadhi ya kwenye nani, mfano Stieni, kwenye ile Cheka na Stieni, yeye na Mariam Small, unaona na vitu kama hivyo, alishawahi kuonekana pia nani kwa DTV. Ilikuwa sio kazi sana kujua kwamba huyu akija hapa anaweza akafanya jambo. Kwa hiyo director akanipa mimi jukumu, nikaenda nikaongea naye, marehemu akajiunga na Kaole.
Na tumeona bondi yake yeye na Senga, kwa maana ya Senga pamoja na marehemu Pembe. Hii ilitengenezwa na nini kwenye kundi la Kaole?
Niliandika hadithi. Nakumbuka, sikumbuki tamthilia ile kwa tamthilia gani. Ile hadithi niliyoandika, director akanambia inawezekana Senga na Pembe wakacheza pamoja. Wao walikuwa madalali. Walianzia pale, toka pale wameshikana mpaka kesho kutwa, mpaka huyu mmoja alipoenda mbele yake.
Na mapokezi yake yalikuwaje kwa jinsi ambavyo ulikuwa umeandika hiyo hadithi na ukawachezesha wale kama wazee fulani wa kijijini hivi? Na nini kilipelekea mpaka marehemu Pembe kuwa anatembea na lungu muda wote?
Sijui, lakini marehemu Yusufu Abdalla Kaimu alianza kuwa na lungu lile kabla bado hajaonekana kwenye televisheni. Yaani ile ilikuwa ndo kama alama yake. Maana kwenye TV, sio kwenye TV, kwenye uigizaji kila mtu ana alama yake. Mwingine ana alama ya sauti, mwingine ana alama ya sura yake jinsi ilivyo.
Kwa hiyo marehemu ile kwa kando kama alama yake. Kipindi kile ukimwangalia Muhogo Mchungu kwenye Kaole, unaanza kuonyeshwa nyumba ya ndege kwanza Tetele. Ukionyeshwa ile nyumba ya ndege ya Tetele, ukiiona unajua kabisa hapa atakuwa yupo Muhogo Mchungu. Na marehemu vile vile kama ukiona lile lungu unajua hili mwenye lungu hili hapa, huyu atakuwa ni Pembe tu. Kwa hiyo ile alama ile alikuwa nayo muda mrefu sana, hata bado hajaanza kucheza kwenye TV alikuwa nayo ile lungu.
Kwa sababu hadithi ulikuwa umeiandika wewe na ulikuwa unaitazama pia, kwa maana baada ya kushoot kuona kile ulichokiandika ndicho kinachochezwa, watu iliwagusa kwa kiasi gani?
Kusema kweli ule mjumuiko wao ulikuwa mzuri sana. Watu waliupenda mno. Waliupenda sana mpaka kuna baadhi ya watu wenye kazi zao za vichekesho wakawa wakimchukua mmoja, inaonekana kama kuna mkono mmoja tu umekuja, mkono wa pili haupo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba watu walipenda, ndio maana ikawa hivyo. Na mimi nilikuwa nawaangalia kwa sababu tulipokuwa tunafanya mazoezi, mimi kazi yangu ilikuwa kuwaangalia watu. Unajua kwa watu wanakuwa wanafanya mazoezi unawaangalia, unajaribu kuwachezesha pamoja. Je, inawezekana wakawa hivi? Basi hivyo Mwenyezi Mungu akajalia ikawa sawa.
Muhogo, wewe ndio mtu wa kwanza, kwa maana kati ya wasanii ambao wamejitokeza, wewe ndio muonekano umefika mapema kabisa. Labda kwa jinsi ambavyo umefika hapa, labda una kitu gani cha kusema kwenye msiba huu ambao unatarajiwa kwenda kufanya mazishi saa 7 mchana?
Kikubwa ni kwamba siwezi kusema kutakuwa na furaha, lazima niseme tu kutakuwa na majonzi, kwa sababu msiba hauzoeleki. Hauzoeleki kabisa. Mtu akikwambia mimi nimezoea kufiwa, hasemi kweli. Msiba hauzoeleki. Kwa hiyo nami nasema tu katika eneo hilo, basi inshallah Mwenyezi Mungu amechukua kilicho chake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na kama unafahamu marehemu ameacha watoto wangapi, na kama alikuwa na wake, alikuwa na wake wangapi, au alikuwa na mke peke yake?
Mimi ninachojua marehemu ana mke mmoja tu, na takriban nafikiri ana watoto zaidi ya 6 kama sijakosea.
Neno lako la mwisho kakaangu, japo una majonzi kama ambavyo sisi tumeguswa kwa namna yake, neno lako la mwisho kwa wanatasnia, unadhani ni pengo la namna gani ameacha marehemu Pembe?
Marehemu ameshaondoka, huo ndio ukweli. Sema pengo lake sidhani, sio mtu yoyote akiondoka, sidhani kama kuna mtu anayeweza kuziba pengo lake. Sema fulani ataziba pengo la fulani, hakuna. Yule fulani aliyoondoka kaondoka tu. Mfano leo Jumatatu, hakuna Jumatatu nyinginewe. Hiyo itakayokuja tarehe nyingine ya siku nyingine, pengine na mwezi ukawa mwinginewe. Kwa hiyo mtu akiondoka ameondoka tu, pengo lake haliwezi kuzibika. Mwenyezi Mungu atujalie kila laheri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nimezungumza kwa urefu kwelikweli na mmoja kati ya wasanii nguli na wakubwa kwenye taifa letu la Tanzania ambaye yuko hapa msibani, Muhogo Mchungu, na amezungumza vile ambavyo alikuwa akimfahamu rafiki yake, swaiba wake ambaye amehudumu naye kwenye tasnia kwa muda mrefu mpaka umauti. Na siku ya jana alibahatika kwenda hospitali, lakini kwa bahati mbaya hakubahatika kumuona kwa sababu alikuwa amechelewa ule muda wa kwenda kuwatazama wagonjwa. Lakini taarifa ilipokuja kumfikia na amefika mapema msibani hapa. Endelea kukaa na sisi Global TV kuweza kufahamu kila kinachoendelea msibani hapa.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: